Hii ni Posh Queen's Night, kile kibao kata classic kabisa ambacho kimefanyika usiku.
Wewe
Ehe,
Bado.
umependeza.
pambe sio pambe, pambe sana.
We.
Sasa naomba ukae na mimi hapa kwenye video hii hapa uone na ushuhudie kila kitu ambacho kimefanyika kwenye kibao kata cha Posh Queen na jinsi ambavyo master wako walitokelezea na kupendeza kweli kweli. Na hapa moja kwa moja tunaye Posh Queen mwenyewe ambao huu ndio ulikuwa usiku wake, na hili ndio vazi la Kihindi ambalo ameweza kulivaa. Beauty classic, very stylish, ambapo ilikuwa ni gold and black, ndio kitu ambacho alikichagua, rangi ambazo zimempendeza sana.
Lakini nataka kusema asanteni sana kwa kuja. Yani watu wachache walioko hapa ndo cycle yangu. I don't think I don't have, sina watu wengi sana, but nimefurahi kila mtu niliyemwalika amefika and I'm very grateful.
We love you.
Asanteni sana, nawapenda.
Kila mtu najua ameona jinsi ambavyo Posh amependeza, lakini hapa nakupa zile picha clear, picha classic kabisa ambazo Posh Queen amezipiga na kuonyesha jinsi ambavyo muonekano wake ulivyo taradadi. So hapa ndio ma BFF wakahusika sasa. Hii ndio sare ambayo ya kibao kata hichi hapa classic cha Posh Queen ambacho ni PS 2025. Posh Queen na mpenzi wake huyu ambaye yeye mwenyewe amesema siku ya Jumamosi ndio siku ya ndoa na ndio siku ambayo anafanya sherehe kubwa na siku ambayo mtamuona. Yaani ndoa maana kwa kama vile kuweka official kwa sababu yeye tayari ameshaolewa. So huu ndio muonekano wa kidira pambe cha Posh Queen. Kilikuwa kina njano na orange, na hivi ndivyo ambavyo mastaa wameweza kupendeza. Huyu ni official Nai, BFF wake, BFF wake Posh Queen, wameweza wakalipanga hili jambo na likapangika. Pambe sio pambe, najua unaona mwenyewe kwamba ni pambe. Haya, malaika yuko lele lele. Kasheshe. Huyu ni Anko T na huu ndio muonekano. Muonekano wake una kasheshe, unashengesha kama mwenyewe ambavyo anasema. Lazima mtu uwe mtu wa heka heka, mambo bulbul, mambo transparent, ndio mambo ambayo ameweka Anko T. Ehe, na yeye ndiye aliyeshikilia hii shughuli pambe kabisa. Na hawa ni baadhi ya marafiki wa Posh Queen wakionyesha unyama, wakionyesha uwezo wa kumfurahia BFF wao. BFF wake huyu anaolewa wewe. Haya, watu walienjoy sana. Achana na hizo kuona kama unaona ni vipi, lakini haya ndio mambo ya kibao kata. Lakini pia watu walienjoy na ngoma pambe kabisa za hapo wapi, hapo kwenye kibao kata.
Huduma yetu.
Na huu ndio muonekano tena wa halisi wa Posh Queen, ambapo hapa kulikuwa kuna makeup nzuri kabisa, kulikuwa kuna bangles amevaa, bangili nzuri, cheni simple.
You like. You're welcome, my sweet love.
Yani kwa ufupi alipendeza.
And congratulations.
Video zake nyingi zinaonyesha jinsi gani ambavyo alipendeza. Fahyma wapi BFF Fahyma, huyu naye alikuwepo kwenye kibao kata cha Posh Queen, na huu ndio muonekano wake. Alikuja simple without makeup, lakini still very beautiful. BFF wake huyo, mwah. Basi hayo ndio mambo ya siku hii ya Posh Queen, lakini pia nataka nikuonyeshe baadhi ya picha classic tena za Posh Queen ambazo aliweza kupiga usiku huo. Hiyo ni moment nzuri kati ya mtu na BFF wake. Na baadaye sasa, baada ya kuvaa kihindi, kajolo wetu alienda kubadilisha na kuja na kijora pambe, lakini yeye aliweza kutengeneza kidress fulani vya amazing. So huu ni muonekano wa full look ambao Posh Queen alikuwa ameweza kuvaa usiku huu hapa wa kwake wa kibao kata chake, jicho fulani vya amazing. Posh Queen ni mzuri jamani, au nyinyi hamjamuona au hamjamzingatia? Hebu mzingatieni kwanza tafadhali, maana kabinti special kabisa haka jamani, kanaolewa jamani. Hii ni ndoa yake ya pili jamani. Kwa nyinyi ambao hamjui, alishawahi kuolewa na Nigeria, wakaishi kidogo, akapatikana mtoto, lakini saa hizi hii ni ndoa yake ya pili, na huyu mume ni Muislamu. Haya sasa, muda wa BFF kucheza na BFF wake, na hapo ndio ukumbini pale noga, palipendeza, palikuwa simple kama na yeye mwenyewe alivyokuambia, yeye hana watu wengi, watu simple, lakini kumenoga kweli kweli. Sijui mmeelewa hapo. Haya, ma BFF wakijiachia hapo ukumbini, huyu ni Fahyma naye tena again akionyesha jinsi ambavyo Watu wamehudhuria na kupendeza na kuweza kwenda kumshika ndugu yao Posh Queen na kwenda kufanya sherehe fupi lakini classic. Na huo ndio muonekano full look wa kijola pambe cha Posh Queen. Ameshona kidress fulani vya amazing ambacho unakiona mwenyewe kinashawishi kweli kweli, kijola fulani vya amazing classic sana. Haya, hayo ndio mambo hayo ya usiku huo. Tunza ni kutunza zilikuwepo kama zote, minoti ilimwagwa kama lote, na wale waimbaji walitosheka kabisa kutokana na vibe walilolipata kutoka kwenye sherehe hii. Watu walijiachia, haijalishi ni wana pesa, haijalishi ni nini, wamekuja kuenjoy, na hivi ndivyo ambavyo watu waliona wajiachie kwenye hichi kibao kata amazing. Na haya ndio mambo ya kibao kata, haya ndio masharti, lazima mcheze, mcheze, mcheze tena, mcheze wote kwa furaha, mfurahike, yani amazing kama ambavyo umeona. Huu ndio mandhari ya ukumbi ilivyokuwa, kiukumbi fulani hivi kidogodogo kisimple, lakini kimependeza kweli kweli, na mpaka saa 12 asubuhi ndio shughuli inaisha jamani. Mwali kama mwali, mwali alipendeza, mwali amazing kabisa. Alitoa tu mavazi na akabakisha zile accessories zake, na bado ziliweza kumatch na nini na tukio husika. Haya sasa, hapo ndivyo ambavyo waliweza kutunzwa. Huyo ni mwimbaji yule anaimbaga kwenye vibao kata, unajua yeye maneno fulani vya amazing na Posh Queen ameyasikia, ameyapokea, anatunza, amesifiwa sana usiku huu hapa. Okay, basi ni hivyo tu, ni kuacha uenjoy baadhi ya moments ambazo zinaonekana hapa kwenye hiki kibao kata, na mimi nimeripoti kwako Foevah Dee Channel. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment, na uweze hapo chini kucomment sherehe hii imekukosha vipi, kwa sababu bado tunasubiria Jumamosi ndio itakuwa ile main event ambapo kama unavyojua bwana, mambo yatakuwa lele lele, mambo yatakuwa live live, mambo yatakuwa ng'ari ng'ari. Sijui mmeelewa hapo. Haya basi, mambo ndio hiyo, shughuli ni watu na watu ndio hao walifika na wakawa wamependeza kweli kweli, yani watu wamependeza sana sana kama ambavyo umeona wakifurahia kila kitu ambacho kilikuwa kimeendelea. So hongera kwake tena Posh Queen kwa kuweza kufanikisha haya ambayo ameweza kufanikisha. Hongera kwa sherehe nzuri, hongera kwa harusi ambayo inakuja. Nikutakie kila la heri, uweze kukaa kwenye ndoa yako, udumu, mnogeshane, mpendane, yani kila siku muonane wapya. Maneno mazuri ndio haya hapo kwako Posh Queen. Hongera tena na tena.